Karibu tena mtazamaji. Mzozo mkali unatokota baina ya wasafirishaji mchanga pamoja na serikali ya kaunti ya Kilifi kufuatia kile wadau hao wanachokitaja kama kutozwa ushuru mara mbili na kaunti hiyo. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Zomolo Wanje.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo kama unavyoona basi ni mzozo mkali ambao unanukia baina ya serikali ya kaunti ya Kilifi na wahudumu ambao ni wasafirishaji mchanga katika eneo hili kutokana na kile wanachokitaja kama kulipishwa ushuru mara mbili katika eneo hili.
Tunataka kulipa ushuru wa county government cess peke yake. Pili, Magarini Sacco ni chama ambayo inatekana ijitegemee yenyewe. Sisi pia ni chama, lakini hatujalazimisha mtu alipe pesa kwa chama yetu.
Distance kama kilomita 2 kutoka kwa mizani, nikapambana na maofisa wa county wakiuliza kwamba wanataka permit ya kusafirisha mchanga. Nikawaambia permit sizo, sijaambiwa na sijasikuwa na hiyo story. Ikabidi sasa nikarudi, nikaorganize gari imekaa hapo muda mrefu sana, nikarudi nikaorganize hapo nini, nikateta mpaka wakanilipisha tena sesi. Nikasema ridhika. Sasa nikawa nimelipa sesi mara mbili.
Kwa sasa basi wanamtaka gavana ama serikali ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba inaingilia swala hili ili kuhakikisha kwamba mzozo huu unatatuliwa haraka iwezekanavyo.
Pesa ambaye tunalipishwa extra ni shilingi 100. Hiyo ndio tunalazimisha kulipia extra apart from the county cess. Leo ni maombi yetu ya kwamba Amason Jeffah Kingi akuje address hii hali vile iko.
Hata hivyo, msimamizi wa vyama vya ushirika katika eneo hili amesisitiza kwamba sharti ushuru ulipwe kama inavyostahili na kwamba swala hili litatatuliwa kwa kina na serikali ya kaunti ya Kilifi.
Ni sharti walipe kwa sababu ile leseni ambao wamepatiwa na serikali iko na masharti, na yale masharti lazima yalindwe. Ni swala ambalo tutalitatua. Nimeongea na chairman wa transporters na tumesema kwamba tutakuwa na kikao baada ya hivi tuweze kuelezana vizuri yale ambayo tuliongea jana tukiwa na members wa Kibokoni.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mzozo huu unavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.